Mipira we! Sisi hapa Mipira ni watu tuko porini toka zamani, lakini sisi hajaona furaha kwa serikali, kwa maana sisi tunapata shida. Watoto wetu, mama msito anaenda mpaka Matuli, hata hawezi, hata naweza anaenda mbali. Sasa sisi tunasema hapa Mipira tunatakiwa kama hospitali ya kulea watu wakina mama wasito na watoto wadogo. Na sisi naye shida ya maji ninayo, maji yetu ya msua tunapotumia ni machungu. Sasa ututafutie sisi maji mazuri kwa bomba, na ng'ombe yetu naye anapata shida kama sisi kwa maji ya kunywa. Wengine ana kisima, wengine anajiomba, wengine anasumbuka. Sasa inapata shida kwa sababu hatuko mahala yetu, tuko mahala ya wenye jeshi. Lakini naomba serikali utuangalie na sisi, tuangalie Mipira jamani, tuangalie sisi, maana toka anaposimama hawa wajeshi Kisuka amekuja kutukuta hapa kwa siku ingineo. Mimi haijui kusoma kama mwaka, lakini amekuja kunikuta mimi, ametokea mimi jeshi wa 12. Anapokuja amekuja kuniuliza iko wakati gani hapa? Ninamwambia toka kuanza kujenga kiwanja sisi tuko hapa, na wabwana zetu watu wakubwa wote, aliobakia ni mimi, wote iko hapa Mipira. Watoto wetu mesaliwa mpaka naye amekuja kusaa mpaka amepata wajukuu, kila kitu tumeseheka hapa. Lakini leo katika amepata diwani atuokoe, atuokoe Mipira. Ng'ombe apate sehemu ya kuogesha, ng'ombe apate rambo, kuongea na watu wa Kisuka. Mipira we!
Naingia kwenye kero. Kero la kwanza kuhakiki mipaka kwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani. Kero la pili ni maji, tatizo la maji. Watu wa Mipira wanapata shida maji. Nafikiri chekechea kimeshajengwa na watu sasa hivi wanaendelea kufanya nini? Watoto wanaendelea kusoma. Kwa hiyo kero inayotukabili sisi wafugaji wa Mipira ni kero la kuhakiki mipaka, kero la maji na kero za barabara. Kero la barabara kwa sababu sasa hivi mvua ikinyesha, hata mgonjwa ikitoka kutoka Tundu kuja huku kuleta mgonjwa nyumbani, hakuna barabara, watu wanapata shida. Kwa hiyo ndugu wananchi, maswali yangu imeishia hapa, naenda kukaa, lakini swali langu ndio hiyo. Mipira oye! CCM oye!
Kadhaa wamekuwa wamekuja hapa wanawafukuza, hatujafanikiwa kuwaondoa kabisa warudi kwenye mazingira mengine, lakini jitihada, aminini kwamba jitihada zinaendelea. Lakini niwape pole kweli kweli kwa usumbufu mnaopata. Mungu ataendelea kutulinda, lakini na sisi tuendelea kuhangaika ili mradi tuweze kupata wataalamu wa wasukume hawa tembo waondoe kwenye maeneo yetu. Mipira oye! Mlizungumza habari ya kituo cha awali, kwa maana ya kituo cha watoto wa chekechea. Nilipokea na tayari naendelea kufanyia mchakato utaratibu, ili ifike mahali sasa na sisi watoto wetu waweze kupata mahali pa kujifunzia na kupata elimu. Lakini na masuala mengine mliyozungumza yote nilinukuu na yakumbuka. Sasa ndo tumeingia, tumeanza kuchakata. Mipira oye! Kina mama safi. Mimi nawaamini sana ndugu zangu, imani mlionayo juu yangu isipungue, mlionayo juu ya Chama cha Mapinduzi isipungue. Lakini tuimizeni viongozi sisi, kila mmoja Atimize wajibu wake. Wewe umeomba dhamana kama balozi, wewe ni mwenyekiti wa kitongoji, wewe ni mjumbe wa serikali gani yoyote, timiza wajibu wako. Natambua wako viongozi wa dini hapa, timizeni wajibu wenu. Kila mmoja kwenye mamlaka aliyo nayo. Mimi ni miongoni mwa watu wanaoheshimu mamlaka. Tutakuheshimu kwa nafasi yako, tutakuheshimu kwa ubinadamu wako, tutakuheshimu kwa cheo chako, lakini sharti ni moja, timiza wajibu wako. Nafasi umeiomba, umeitaka, watu wamekuamini, wamekupa, tumika. Na nalisema kwenu, nalisema kwangu pia. Na wengine ni viongozi wa familia, tutimize wajibu wetu. Wengine ni viongozi wa chama, tutimize. Kila mmoja akae nafasi yake, aenee, atoshe. Asiyetosha sasa tutakupanga. Na Waswahili wanasema mkubwa apangwe. Mipira we. Lakini nazungumza viongozi leo, tutimize wajibu. Lakini sisi wananchi tuna wajibu wa kufanya kazi, tupeane majukumu. Sisi ni jamii yenye watu waelewa, watu wanaopenda kazi. Tuhimizane vijana, na hili nadhani ndo kubwa zaidi. Tukishalipambanua hili, hayo mengine yote yatafuata. Kwa hiyo mimi nimepokea, na ninyi wenyewe mnaamini kabisa, mnajua kwamba hili aliishi hapa kwa ajili ya kufuatilia. Acha tufuatilie, tuzungumze na mamlaka zinazohusika ili tuweze kujua mbichi na mbivu kuhusu mpaka wa watu wa mipira, ili mwisho wa siku tuweze kujua hatima yetu ni ipi. Sawa ndugu zangu? Sawa. Kwa hiyo mimi imenituma na kwenda kuifanya hii kazi, alafu tutapeana habari hatua kwa hatua, majibu yatakayopatikana tutapeana chini ya mti huu. Sawa sawa? Sawa ndugu zangu? Sawa. Tuvumiliane, lakini wakati tushirikiane. Wakati mwingine nikiwahitaji muwe tayari kwa ajili ya kutoa haya mengine ambayo umeyasema, dukuduku, ufafanuzi, ushahidi na kadhalika. Sawa sawa? Lakini tutakaloshauriwa pia na lenyewe tuwe tayari kupokea. Itategemea pia na ushauri na majibu yatakayopatikana. Kwa ndugu zangu, mimi nafikiri kwa sasa niseme hayo. Niwashukuru sana kwa usikivu, nishukuru sana kwa kuja. Tutatafuta tuone, alafu tutaendelea na mikakati na mipango mingine iliyoko mbele yetu. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.